Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Sanchi Sanchoka. Mange Kimambi pamoja na Sanchi. Mange Kimambi bwana anasema Sanchi World kachafua hali ya hewa, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushangazwa nacho kwamba Sanchi World bwana alikuwa ameokoka, alikuwa ameokoka, alikuwa ameslim, akaingia katika Uislamu, akaishika dini haswa haswa na akafuta kila kitu kibaya kwenye peji yake, futa picha zote za zamani mbaya, futa video zote za zamani mbaya, kabakiza vitu vizuri tu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sana. Kawa ni mtu wa kuswali muda wote, anaposti vitu vya Mungu tu na nini. Sasa ikaja ikasemekana kwamba yule mume wake alipata janga, kakamatwa kwa kesi ambazo sio nzuri. Wanasema mara za uuzaji wa unga na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuwa amekamatwa akafungwa, huyo Sanchi World bwana, inasemekana kwa mujibu wa watu ni kwamba akakosa pesa ya kuendelea kufanya maisha yake. Kwa hivyo akaamua kurudi kwenye hali ambayo alikuwa nayo awali kipindi hajaolewa. Unaona bwana, ya uslay queen wa mjini. Sasa ameingia kwenye mfumo na sasa amechafua hali ya hewa. Ameingia kwenye mfumo wa Mange Kimambi na sasa kachafua hali ya hewa. Ukienda kwenye comment section hapa utakuta watu wanasema kwamba usikute na yeye ana mchezo wa 6,000 kila Ijumaa, anatoka mtu. Yakasapia kwamba Mama Kenzo hupoi, anasema kwamba na upo kwenye barafu. Yakasapia kwamba da, anasema sio kwa video ile. Yakasapia kwamba dada Mange huo na posti ndio anakuja kutuambia. Yakasapia kwamba hii video mbona ni hatari. Kwa hiyo inaonekana labda kwa kuna video ambayo imeweza kupostiwa. Yakasapia kwamba komentini haraka kabla ule mdada wa utamu wa jaja. Huyu dada bwana jamani juu, kwamba huyu dada jamani juu kinguo cha Mange, kwamba juu kinguo cha Mange kinamtosha, chini anavaa cha ex wa Grand P. Yakasapia kwamba kumekucha, unafuturu alafu unaenda kula daku kwa app. Yakasapia kwamba huyu naye jamani ana makalio, huyu naye ana makalio makubwa kama unaamini. Yakasapia kwamba mmoja ajitolee kutuadisia sisi maskini wa app. Dada Mange mwezi wa Ramadhani huo. Anasema kwamba hatuwezi tukaharibu funga zetu. Yakasapia kwamba anasemaje? Anasema kwamba aja Yakasapia kwamba mwisho wa siku bwana na eneo kaingia kwenye mfumo. Sanchi World, Sanchoka kama Sanchoka, nembo ya taifa. Kwenye pesa mpya akae karibu na Mwenge. Anasema kwa nini asitafute kazi ya kufanya jamani? Anajizarisha sana, hasa hawa wadada wa mjini. Dada Mange wachambe nyuma mwiko, hawataki wenzao wafanye mazoezi. Yakasapia kwamba du itakuwa connection nini? So ndo hivyo, ila watu bwana wanasema Sanchi World bwana kaingia, kaanza kuingia kwenye mfumo wa Mange Kimambi na kuchafua hali za hewa. Aliyekuwa alikuwa ni mtu ambaye kashabadilika, ameacha kabisa mambo ya kidunia na ameingia katika swala zima la kumtukuza Mwenyezi Mungu.